Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi, na mimi nianze kuipongeza serikali kwa kuleta mswada huu bungeni, kwa sababu kimekuwa kilio cha vijana siku nyingi, na walioanza harakati za kupigania baraza la vijana kina Dr. Balozi Kamala, kina Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi, kaka yangu Lusinde, wapo wengi lakini tumeona kwenye bunge lililopita, pamoja nawe Mnyika ulikuwa mdogo, tumeona katika bunge lililopita wabunge vijana walivyoanza kupigania baraza hili liwepo. Sisi pia tumeendeleza jitihada za wenzetu bila kujali itikadi zao za vyama. Sasa leo tunabishiana nini? Swala ni mswada kuja au mswada wa nani kuja? Mimi nimepitia miswada yote miwili, lengo lao ni moja. Lengo lao ni moja. Na nasema kwa sababu leo nimefunga. Tumekuwa wabunge vijana bila kujali itikadi zetu, tukikutana kuonana na baadhi ya vijana wadau, iwe ofisi ya kambi, iwe nyumbani kwangu. Na jana Mheshimiwa Mnyika ulikuja. Haya yote ni kwa sababu tunajua vijana wa Tanzania wanataka chombo chao. Kama bunge lazima tuboreshe huu mswada. Ni kweli mimi kuna mambo siriziki nayo, na ninazo hapo orodha za vijana wadau wamenipa, kina Upendo Peneza, vijana wa UVCCM, mengi yanalingana. Sasa kama vijana hatuna haja ya kuanza kutupiana mipira lawama za kisiasa. Tuje tuboreshe huu mswada. Tumwambie waziri, kwenye mamlaka haya hatukutaki. Na mimi nasema hatukuhitaji uwepo kushiriki kuchagua viongozi wa vijana. Ndio tunataka tuwepo hapa tutunge sheria, na sio lazima kitu unachokiona wewe mimi nikione sawa. Hapana, ndio maana tuko tofauti. Lakini Mheshimiwa Spika, hauwezi leo hii ukasema kuna mambo mawili yameachwa basi maoni yote ya wadau hayakuzingatiwa. Sio sawa. Mimi nimeshiriki kwenye kamati ya Mheshimiwa Mtanda na nimesoma hapa taarifa yao. Wanasema viongozi hawa wa baraza wachaguliwe na baraza lenyewe, na mimi na support hivyo. Haiwezekani waziri ukajiingiza katika kumchagua mwenyekiti wa baraza. Baraza litakuwa lako, sio la vijana. Hayo ndio tunaotakiwa tuyaseme hapa. Haiwezekani katibu ukamchagua wewe, haiwezekani wajumbe wa bodi nao wachague wewe. Hili litakuwa baraza la serikali, sio baraza la vijana. Na ndio maana tunasema wabunge bila kujali itikadi zetu, kuacha bla bla za kisiasa, tushiriki wote, tutunge huu mswada. Hatuhitaji kuendelea kuwagawa vijana kiitikadi kupitia mswada huu kwa sababu tu kuna oni moja au maoni mawili hayakuwepo. Sio dhamira yetu na wala sio dhamira ya waasisi wetu ambao wameanza harakati hizi kupigania baraza la vijana tangu tukiwa shuleni na mpaka leo. Tunashukuru tunaingia katika historia ya kuhakikisha chombo hichi kinaletwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na mimi naunga mkono huu mswada na niseme kabisa nitaleta amendment. Mheshimiwa Waziri, naomba ujiondoe kabisa kwenye swala la kung'ang'ania kumpata mwenyekiti. Wenyekiti wa baraza wachaguliwe na wajumbe wenyewe wa baraza wa mkutano mkuu. Na nimeona hapa maoni ya kamati ikiongozwa na kijana mwenzangu, tulichaguliwa wote baraza la vijana UVCCM, Said Mtanda, na wote tulikuwa kwenye harakati ya kupigania hili baraza, ameyaweka humu. Tunataka vijana wenyewe wamchague mwenyekiti wao. Tunataka wajumbe wa bodi wachaguliwe na vijana wenyewe. Lakini nimeona kuna kipengele pia Mheshimiwa Waziri nao umejiweka kwamba wewe ndio uidhinishe mashirika gani wajiunge. Haiwezekani. Vijana wewe huru kujiunga na mashirika ya kimataifa, wewe wakupe taarifa. Tukifanya hivyo tutatoa uhuru mkubwa wa vijana kujiamulia mambo yao wenyewe. Lakini kingine, ukienda kwenye kifungu cha 7, haiwezekani leo hii eti vijana watakaojiingia katika baraza waishie kwenye NGO. Vijana wengi ambao wanapata tabu na maisha magumu, wanaokosa mikopo wako vijijini, na wengi hawako kwenye hizi NGO.
Unless otherwise tuwalenge vijana graduate ambao wao ukizungumzia tatizo lao kubwa ni ajira. Hawa hapa ambao wanasafa kwenye kata, ambao wanapata tabu kwenye vijiji, ndio tunaowazungumzia. Na tukiweka utaratibu huu wa kuwa wao pia wawe memba bila kujiunga kwenye asasi, na vijana hawa wakawa wanashiriki na kujadili matatizo yao, hata ongezeko la vijana kuja mijini litapungua. Kwa hiyo na hicho nacho kipengele naomba tukinani. Lakini Mheshimiwa Waziri, mlifikiria nini vijana baraza hili lihengi kwenye levo ya wilaya? Na haya mapendekezo ya wadau pia yapo, na nimeona hata kamati wamegusia. Haiwezekani baraza likaishia levo ya wilaya. At least lingefika hata kwenye levo ya kata. Kule ndiko kwenye vijana maskini. Na moja ya sababu ya kuundwa hili baraza, wa discuss mambo ya maendeleo yao yanayowahusu. Kwa hiyo haya maendeleo ya vijana yadiskasiwe kuishia kwenye levo ya wilaya? Haiwezekani. Kuna vijana wengi kwenye kata wana matatizo yao lukuki, lakini pia ikifika huko usimamizi wake utakuwa mzuri kutokana na mfumo wetu wa utawala. Watashirikiana na serikali za mitaa. Sasa hili Mheshimiwa Spika, la kusema baraza hili liishie kwenye ngazi ya wilaya, kwa kweli tutaleta marekebisho, na mimi nimeshapeleka tangu saa 4 Mheshimiwa Spika, yapo ofisini kwako na ni mapendekezo lukuki kuanzia kimstari wa kwanza mpaka jedwali la mwisho. Hii yote tunafanya kazi tuhakikishe vijana wetu wanapata baraza bora. Inawezekana kuna mambo yameachwa, lakini tukaja hapa tukajenga hoja kwa uzito wake. Hawa wabunge wote wanapenda vijana bila kujali itikadi zetu, yakawekwa, kwa sababu na wanaoandika hii miswada ni binadamu. Haijawahi kutokea kuna mswada wa serikali umekuja hapo umekamilika. Ndio maana lipo bunge, wote tupo kwa ajili ya kuiboresha na kuhakikisha tunaunda baraza la vijana lililo imara lenye maslahi ya vijana wote bila kujali itikadi za vyama vyetu.